Nyama ya kuku wa kienyeji ni tiba ya magonjwa 20, na leo tutazungumzia magonjwa 20 yanayotibika na nyama ya kuku wa kienyeji kama unavyoona kwenye picha hiyo hapo. Kwanza kabisa ni tiba dhidi ya macho. Kwa nini? Kwa sababu ina wingi wa vitamini A na vitamini A hutibu macho. Pili, hutibu tatizo la mifupa dhaifu. Kwa watu wenye mifupa dhaifu wanashauriwa kutumia nyama ya kuku wa kienyeji. Kwa nini? Na madini ya manganese pamoja na madini ya vitamini K ambayo husaidia kuikinga mifupa dhaifu kuwa mifupa imara kabisa. Tatizo la tatu, hutibu high blood pressure kuwa normal blood pressure. Kwa nini? Kwa sababu ina wingi wa madini ya magnesium, na madini haya ya magnesium husaidia high blood pressure kuwa normal blood pressure. Kwa hiyo watu wenye matatizo ya pressure wanashauriwa kutumia hii supu ya kuku, na supu ya kuku wa kienyeji husaidia kutibu high blood pressure kuwa normal blood pressure. Pia hutibu tatizo la anemia. Kwa nini? Kwa sababu nyama ya kuku ina konteni madini chuma, na madini chuma haya husaidia sana katika kutibu tatizo la anemia. Tatizo lingine, hutibu ngozi. Kwa nini hutibu ngozi? Kwa sababu supu hii ya kuku wa kienyeji huwa na vitamini E pamoja na vitamini D. Vitamini E pamoja na vitamini D husaidia katika kutibu ngozi na kuondoa matatizo yoyote yanayohusiana na upele, ngozi kuwa kavu, na kuifanya ngozi kuwa softi kabisa. So kama una tatizo la ngozi unashauriwa kutumia supu ya kuku wa kienyeji mara kwa mara. Pia hutibu tatizo la tumbo, hasa hasa mikwaruzo au vidonda vidonda vilivyopo tumboni. Kwa nini? Kwa sababu supu ya kuku wa kienyeji husaidia kuongeza vitamini C katika tumbo, na vitamini C katika tumbo hutibu matatizo yoyote ya tumbo, hasa hasa vidonda vya tumbo. Pia hutibu tatizo la mfumo wa kinga. Kwa nini? Kwa sababu supu ya kuku ina sheheni madini na virutubisho vingi zaidi, hasa hasa vitamini A, vitamini B, vitamini C, vitamini E na madini pia magnesium, iron, phosphorus na madini mengine ambayo ni muhimu kwa ajili ya mfumo wa kinga za mwili. So kama una tatizo la mfumo wa kinga kutofanya kazi vizuri, unashauriwa kutumia supu ya kuku, hasa kuku wa kienyeji kama unavyoona kwenye picha hapo. Pia hutibu tatizo la blood clotting. Kwa wale wanaojiumiza alafu damu inashindwa kuganda na kuzuia damu kutoka, unashauriwa kutumia supu ya kuku wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu huwezesha blood clotting kufanya kazi vizuri. Pia supu ya kuku wa kienyeji hutibu tatizo la kisukari. Kwa nini? Kwa sababu supu ya kuku wa kienyeji imesheheni madini mengi sana ya protini ambayo huiwezesha kongosho kuzalisha insulini ya kutosha ambayo husaidia katika kupunguza sukari mwilini na hivyo kuepusha tatizo la kisukari. Tatizo lingine linalotibiwa na supu ya kuku wa kienyeji ni tatizo la kansa. Kivipi? Kwa sababu supu ya kuku wa kienyeji imesheheni madini mengi hasa vitamini D na vitamini E ambayo huzuia miale ya jua kuchoma ngozi na hivyo kuiepusha na tatizo la kansa. Tatizo lingine, husaidia kuboresha kumbukumbu katika ubongo. Kivipi? Kwa sababu supu ya kuku wa kienyeji na madini ya omega 3 ambayo omega 3 hii husaidia katika kuongeza kumbukumbu ya ubongo, brain memory.
So kwa wale wanaosoma, kwa wale wanafunzi wanashauriwa kutumia sana supu ya kuku wa kienyeji kwa sababu husaidia katika kuongeza kumbukumbu ya masomo yao. Supu ya kuku wa kienyeji pia hutibu tatizo la nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa sababu ina kiwango kikubwa sana cha madini ya protini, ambayo protini hiyo ndiyo husaidia katika production of sperms. Kwa hiyo ikiproduce sperm inamwezesha mwanaume kuepukana na tatizo la nguvu za kiume na hasa kwa wanawake kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Pia hutibu tatizo la ngozi na pia hurefusha nywele kwa watu wenye matatizo ya nywele. Pia husaidia katika ukuzaji wa tishu mbalimbali za mwili. Pia husaidia ukuaji mzuri wa mtoto aliyeko tumboni kwa mama mjamzito. Pia husaidia kwa mtoto akuae kukua haraka kwa sababu ya wingi wa protini. Asante kwa kusikiliza na karibu Top 10 Kali.